Pata kazi kubwa sana alipoifanya na Tanzania hii, Tanganyika, wakati Tanganyika, Mngereza alimwambia hivi, wewe Nyerere huwezi, na akasema nikiondoka mimi nasikia kwa masikio yangu, nilikuwa nimeshakuwa na akili, anawadanganya huyu, nitapata shida. Lakini Nyerere, Julius Kambarage Nyerere, kwa baraka za Mwenyezi Mungu na wazazi wake waliomzaa, alijitahidi, aliongea na wazee wa jiji la Dar es Salaam. Wazee walimuunga mkono, wakasema, bwana, endelea kutupambania nchi yako ya Tanganyika na utupambanie wa Tanganyika. Na kweli alijitahidi kupambana na wananchi walimuunga mkono, wote wakamuunga mkono. Mngereza alikuwa na nguvu ya kutosha, hata tungeanzisha vita sijui tungekimbilia wapi, lakini alikubali kwa hiari kutokana na sheria za kimataifa. Waliambiwa nendeni mkasimamie hizo nchi mpaka wapate uhuru. Vile vitabu vikamshinda na sheria zikamshinda Mngereza. Tulijitawala sisi bila kumwaga damu hata siku moja, kwa amani kabisa. Wakati huo nilikuwa na miaka 10, nilikuwa na akili ya kuelewa kitu. Nchi yetu ilikuwa hali mbaya sana, kulikuwa unyanyasaji, ukandamizaji, lakini Nyerere aliuondoa, na kwa ushirikiano yeye akiwa kama mkuu wa nchi na viongozi wote wa chini yake walienda vizuri sana mpaka tukapata uhuru kwa amani.
Mawasiliano. Miaka ile mimi nakumbuka hata kama huko mkoa mwingine mnatoa taarifa kwa ndugu yenu mpaka uandike barua, inatumia mwezi mpaka kafike. Huku mlishazika mmeshasahau. Lakini sasa hivi kutokana na mabadiliko makubwa kwenye masuala ya mawasiliano, tukio limetokea sasa hivi utaongea na mtu yeyote hata kama yuko Marekani, yuko Mtwara, yuko Mbeya, Kigoma. Mawasiliano haya yote ni mageuzi makubwa. Mawasiliano sasa hivi yako kwenye ngazi ya wilaya, vijiji mpaka vitongoji ndani ndani kule. Unakuta kabibi kako kijijini kabisa, hakika na uwezo wa kuongea na mwanae yuko Zanzibar, yuko Dar es Salaam, yuko Mtwara. Haya yote ni mabadiliko makubwa ambayo yanafanyika. Hata huko makazini kuna mifumo ya kutuma taarifa sasa hivi. Unamaliza taarifa sasa hivi, unaiskani, unaituma, inafika Dodoma muda huo huo, hata kama ni Msumbiji itafika. Hii kitu ilikuwa haipo miaka ile tunapata uhuru.
Pale tulipoanza nchi yetu kuanza kujenga, kufanya maendeleo yake na mpaka hivi sasa hapa tulipofikia. Ndugu washiriki wenzangu, katika hali halisi, baada ya nchi yetu kupata uhuru, basi zilianza harakati za kuanza kuijenga nchi zikianzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, Mungu amrehemu. Katika miaka hiyo nchi hii ilikuwa na mikoa michache, na baada ya kuanza shughuli hizo za ujenzi wa nchi, basi wakati wanaendelea kusogeza huduma kwa wananchi, basi waliendelea kuongeza mikoa mingine, na hivi sasa tunayo mikoa 26 ya Tanzania bara, lakini na mikoa mingine mitano ya Zanzibar, inakuwa mikoa 31. Kwa hiyo hivi sasa tunayo mikoa mingi ukilinganisha na miaka hiyo wakati uhuru unapatikana. Lakini pamoja na hayo, tuzungumzie pia sekta zingine. Wakati uhuru unapatikana tulikuwa tuna viwanda vichache sana. Sasa tunapozungumza miaka 63 ya uhuru wa Tanzania bara, tunavyo viwanda vingi sana ambavyo vinafanya uzalishaji wa vitu mbalimbali au mali mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania.
Na haja ya kuwaza kwenda hospitali ya wilaya au hata kwenda rufaa, kwa sababu huduma zote zinapatikana pale. Labda pale kunapotokea changamoto ndio tunahitaji kwenda juu zaidi. Haya yote yanadhihirisha ni kwa sababu tuna uhuru. Kama tungekuwa tuko chini ya mtu fulani, huenda haya yote yasingekuwepo.
Angekuwa anatupa pale anapokuwa anajisikia. Tukizungumzia barabara zinaendelea kujengwa, tumeona kuna barabara inajengwa ya rami kwenda Karema, kuna barabara itajengwa kwenda Kigoma, ipo kwenye process. Hata barabara za ndani TARURA wanazidi kufungua sehemu ambako kulikuwa hakupitiki. Kipindi tunatoka kwenye ukoloni, nchi yetu ilikuwa iko hali bitaba, yani ilikuwa haijiwezi. Tukaja na slogan moja: umaskini, ujinga na maradhi. Sisi tulikuwa tuna kipato, wananchi walikuwa ni maskini, hawawezi kukidhi mahitaji ya kila siku, maana ya milo mitatu. Lakini serikali zote zimejitahidi kuhakikisha kilimo, chakula kinapatikana. Hata tulivyoingia kwenye vita tunavyohadisiwa, baadaye serikali ilifanya namna tukapata mahindi ambayo amesema mwenzetu, mahindi ya Yanga, ya njano. Yote ilikuwa ni kwa ajili ya kuwajali wananchi, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye hali ambayo sio. Tulikuwa tunavaa nguo ambazo zilikuwa zinatoka rangi kipindi cha Sokoine, lakini sasa hivi kila mtu anaruhusiwa kwenda kununua nguo sehemu yoyote ile, hata kuagiza China. Huu wote ni uhuru. Lakini tusingekuwa na uhuru, hakuna mtu ambaye angekuwa anatoka ndani ya nchi hii anaenda nje. Kwa hiyo tunaadhimisha miaka 63 tukiamini kwamba tumepata mambo makubwa. Hatuwezi kusema kwamba tumefikia mwisho, lakini serikali bado inaendelea kuweka jitihada. Lakini ndio maana kwenye midahalo kama hii tunawaalika wananchi, wazee wetu, viongozi wa dini. Tunaamini kwamba wazee wanajua mengi, wananchi wa kizazi hiki kama wanafunzi nao wanapata elimu kujua kwamba kumbe miaka ya nyuma kulikuwa kuna hali hii mpaka tuko sasa hivi leo. Mwanafunzi mmoja ametuambia kwamba alikuwa anajua kwamba wanafaulu watu wachache, lakini siku hizi wanasoma wengi. Sio kwamba walikuwa hawana uwezo, sio kwamba walikuwa hawafaulu, shule zilikuwa chache. Unaweza kukuta labda shule ilikuwa ipo Karema, huku kote hakuna shule. Maana yake mwanafunzi lazima atoke huko aende Karema, anatembea kwa miguu. Lakini siku hizi tuna mabasi yanabeba, kuna mahosteli, mabweni tunaishi humo. Hayo yote ni kwa ajili ya kuwafikia wananchi na watoto wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.